Mtazamaji wa Vipaji TV, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Meet with Hakika Rubeni katika mada yetu za kila siku za kuzunguka zunguka mitaani na kukutana na watu mbalimbali kabisa. Vipaji TV tunakuletea watu wenye vipaji, watu wenye wako na talent lakini hujawajua bado. Sasa leo, can you imagine guys, tumekutana na mwenye huigiza kama Mama Samia Suluhu.
Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo nitazungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na michezo, lakini la pili ni swala zima la korona. Kama mnavyofahamu, juzi nilialikwa kwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga, kwenda kuziona biliani, kachumbari na udambwi udambwi wa Simba. Lakini cha ajabu, Simba wenyewe hawana lolote, si biliani wala si makande. Mzee Mpili kawashika kila kona, mpaka nikajiuliza, hivi utopolo ni nani kati ya hawa Simba ama hawa Yanga?
Habari, unaendeleaje?
Salama salama. Mi niko fresh kabisa.
Maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu niko poa.
Ishu nyingine zinaendaje?
Bless bless.
Kwanza kabisa hiyo idea ya kufanya kama Mama Samia Suluhu ilitoka wapi?
Ni unique, ni upekee kwa sababu niliona marais wote ukiangalia Mheshimiwa Magufuli kuna Baraka Magufuli, Mheshimiwa Kikwete kuna JK Comedian, ukiangalia Baba wa Taifa kuna Steve Nyerere. Kwa hiyo nikaona na mimi nije sasa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na kwanza kabisa majina yako halisi kabisa nje ya hii ya Muhenga Suluhu tuliokuzoea, unaitwa nani?
Mi naitwa Newton Jobu Mhenga.
Wa wapi?
Ni mwenyeji na mzaliwa wa Iringa.
Iringa wala umbwa sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulishawahi kula umbwa sio?
Siwezi nikalisemea hilo lakini ni asili yetu kwa umbali mbali.
Kwamba kuna wasemaji wa walaji wa umbwa, si ndio?
Wapo ukienda Semtema huko wapo.
Hii idea unavyoifanya unafikiri Mama Samia mwenyewe anaipokeeje? Au unafikiria nini kuhusu yeye Mama Samia kama Mama Samia?
Kwanza kabisa unajua uwezi ukasemea mtazamo wa mtu wa ndani wa moyo ingawaje hujamuona, umeona. Lakini kwa sababu ni video ambazo zina trend sana TikTok, pale Instagram sometimes pia zina trend. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa anapokea vizuri kwa sababu
Umewasiliana naye?
hapana, sijawasiliana naye, lakini kutokana na content ambayo naifanya, hatuvunji sheria za nchi, hatumdhihaki mtu, hatumtukani mtu, ila tunatumia hii icon kufikisha ujumbe fulani ambao rais huwa anakuwa ameutarget kufikisha kwa wananchi.
Aha. Na hiyo talenti yako wewe kama wewe target yako hasa ni nini?
Ni kuburudisha tu kwa sababu sisi ni wachekeshaji, kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuburudisha na kuelimisha jamii kwa sababu sisi ni vioo vya jamii. Yes.
Na kwa nini uburudishe kwa kutumia njia ya mtu mwingine, yani kwa kutumia sura, taswira ya mtu mwingine?
Inategemeana na wewe umelenga nini. Unajua unapotumia ubunifu kwa kutumia mtu fulani ambaye yuko juu, ujumbe unafika rahisi zaidi kutofauti na ukiwa unatumia wewe kama wewe, lakini ni upekee tu wa mtu, ni mapenzi ya mtu. Mimi ni mapenzi yangu mimi kama mimi kwa mheshimiwa, ndo maana natumia uhalisia wake kufikisha ujumbe fulani kwa jamii.
Okay. So watu wanakupata kwenye mitandao ipi na ipi hasa ambayo upo, ili at least kuna yule ambaye hajawahi kuona kabisa hizo kazi zako na anatamani kujua sasa hizo kazi zenyewe, anakupata kwenye mitandao ipi hasa ambayo uko active?
Sana sana niko active TikTok na Instagram ambako kote natumia Mhenga #Suluhu.
Umesoma?
Ya, nasoma bado.
Uko unasoma nini?
Na mimi ni mwanafunzi wa udaktari.
Unasomea udaktari? Udaktari upo, udaktari wa namna nyingi nyingi. Kuna madaktari wa mapenzi, wewe unasomea udaktari wa nini?
Afya tu kwa binadamu.
Binadamu wapo aina nyingi. Kwenye kipengele hicho kuna madaktari wa mifupa nini nini nini, those issues. Wewe ni daktari wa nini?
Ndo nimeanza, nipo ngazi za chini, kwa hiyo bado sijafika level ya kuwa specialist, kwa hiyo nipo bado kwenye stage ya chini kabisa.
Uko kwenye mahusiano?
La, hapana.
Kwa uko single kabisa?
Sipo single, ninaye ninayempenda.
Na umesema hauko kwenye mahusiano.
Mahusiano na kuwa na mpenzi ni vitu viwili tofauti.
Kwa uko na mtu tu una date naye for leisure.
Yes, so for leisure nampenda serious, lakini hatupo kwenye mahusiano. Manake tumeshavuka stage ya mahusiano, tupo stage ya mbali zaidi.
Mpo stage gani?
Hapo no comment, lakini tupo stage ya mbali zaidi.
Kwa hiyo una mpango wa kumuoa au inakuwaje?
Kumuoa sasa ni majaliwa kwa sababu still ndo tupo katika ujana hapa, kwa hiyo kuna mambo mengi sana, na unajua Waswahili wanasema kosea yote ila usikosee kwenye kuoa. Kwa hiyo sijajua, tutaona huko mbele.
Yaani kwa yeye kama yeye unamhakikishieje, una mpango wa kumuoa au afanye nini? Sogea.
Hapo ndo kama nilivyosema, muda ukifika nadhani tutajua tunafanya nini.
Ikitokea saizi umekuwa superstar, utaendelea naye au utaendelea na pisi nyingine kali zinazo trend huko?
Hapana, unajua kwanza mimi ili niwe kwenye mahusiano na mwanamke, mara nyingi huwa napenda mwanamke ambaye anapenda kile kitu nafanya, ananishauri. So my girlfriend kwa sasa ni mtu ambaye ananishauri sana, yani ananishauri sana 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 sana. Nikikosea ananipigia simu, baby umefanya hiki, umekosea, umetoa video hivi na hivi, umekosea hivyo. Kwa hiyo siwezi nikamwacha forever and ever.
Aha. Na ikitokea saizi pisi kali, labda huyu nani, labda hawa akina nani Paula, hawa mademu wakali wakali akina Official Nai, imetokea wakakupenda, wakapenda unachofanya, wakakushauri vizuri, so unaweza ukamwacha manake,
Kumpenda mtu sio ushauri tu, maana yake mapenzi yapo katika moyo. Kwa hiyo kwa sababu moyo wangu upo kwake,
na wao watakupa penzi la dhati.
lakini hawatanipa moyo wao wala mimi sitokuwa kwenye mioyo yao wao. Kwa hiyo haiwezi kubadilisha kitu.
Unaizungumzieje Vipaji TV? Ulishawahi kusikia habari za Vipaji TV?
Yeah, of course Vipaji TV ni platform ambayo inawapa nafasi vijana wa vipaji tofauti tofauti, waigizaji, waimbaji, marapa, wacheza mpira, mabreakers kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo ni platform ambayo nzuri, inakuza vipaji na inasaidia vijana, lakini pia hata wazee pia inasaidia endapo tu wana vipaji.
Sasa utafanya nini ikitokea saizi mpaka mwaka wa 7 wa 8 bado tu uko hapa hapa hujasonga mbele kisanii, watu hawajakupokea, utafanya nini?
Kitu cha kwanza nitazidi tu kumshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpaji wa vyote, lakini pia nitakuwa nikiongeza ubunifu day to day kwa sababu unajua watu wanataka tu ladha tofauti. Watu wapo tayari kumpokea mtu yote. Unapokuja na ubunifu wako mpya, watu wanakupokea. Kwa hiyo mimi nitaongeza tu ubunifu mpya, tusonge mbele.
Kwa hiyo kuna ladha gani hizo mpya ambazo umewaandalia?
Vitu vipo studio bado vinasukwa, ila kwa sasa tunaendelea tu na Mama Samia wa Bonyokwa. Tunafanya hivyo, Mwenyezi Mungu anajalia, mambo yanaenda.
Kwa nini Mama Samia wabonyokwa na si wa sehemu nyingine?
Mimi ni mkazi wa Bonyokwa, ni mzaliwa wa Iringa lakini ni mkazi wa Bonyokwa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo maana napenda kujiita Mama Samia wa Bonyokwa.
Kwa hiyo Bonyokwa unakaa kwa nani?
Bonyokwa kule nimepanga, naishi mwenyewe.
Hiyo nyumba nzima umepanga, maanake unaishi peke yako.
Tunaishi na wapangaji wengine na nini, lakini pia ninaishi na mwenye nyumba, nyumba ya pembeni kidogo hivyo.
Ulishawahi kumtamani mpangaji mwenzie?
Mimi ni mwanaume bro, kwa hiyo tamaa zipo. Unaweza ukamtamani hata mwenye nyumba. Kwa hiyo tamaa zipo, ni kawaida tu, siwezi jizuia.
Kwa maana yake wewe una tamaa sana.
Na hapana, sio kwamba na tamaa sana.
Umeshasema zipo, maana yake tamaa unazo sana.
Zipo, lakini zinaweza zikawa za kawaida, za kati au zilizozidi. Sasa mimi ni za kawaida tu.
Maana hivi karibuni tuliona umeachia nani, umeacha kufanya ile ya Mama Samia, tukawa tunaona unafanya promotion ya nini ya makalio ya watu wa Iringa. Sasa sijui hiyo ilikuwa inaendelea kwenye hizo tamaa au ni vipi?
Hapana, ile pale tu ni moja ya ladha tofauti tofauti ambazo watu wanatakiwa wazipate, unajua eh. Kwa hiyo nikaa nimekutana na baadhi ya mashabiki, nini Mwenga, tufanye kitu, tufanye kitu. So ndo nikaona nije na ladha tofauti ya Tamba na Shape. Na nadhani ni idea pia ambayo inafanya vizuri pia.
Okay, tukikutokea tumekupatia vitu viwili saizi, uchague kimoja tu kati ya kazi na ngono, kipi utakichukua?
Siwezi kuchukua ngono, nitachagua kazi.
Kwa ngono upendelei sana?
So shabiki kabisa.
Usio shabiki wa ngono.
Yes. Unajua hivi vitu kuna watu wanavitafsiri kisomi, lakini nikivitafsiri mimi kama mimi, kuna mapenzi na kuna ngono. So mimi nafanya mapenzi kwa sababu nafanya na mtu ambaye nampenda. Sasa hivi yuko Dar es Salaam huko, nimemwacha nasubiri. So nitaenda kwa ajili yake. Kwa hiyo ngono sifanyi ngono, mimi nafanya mapenzi na mtu ambaye nampenda.
Kitu gani huwa kinakuvutia sana wakati wa kufanya nani hayo mapenzi?
Kitu kinachonivutia kwa mpenzi wangu ni ufundi.
Yeah.
Ufundi gani ndo tunataka kuujua huo? Kuna watu wanafanya mapenzi huko ngono, lakini wanatamani kupata vitu vipya. We kama msanii lazima unavyo vitu vipya. Yaani vitu gani hivyo? Hebu tupe.
Siwezi kuongea sana, lakini tu nadhani ni ufundi wa mpenzi wangu ndo huo unanivutia zaidi.
Ndo wanataka kujua ni ana ufundi gani hasa.
Ufundi unajulikana constant, kila mtu anaujua. Sema unaweza ukawa unaujua.
Si hatujui, ndo maana tunakuuliza.
Upo, kila mtu anajua.
Hatufahamu kabisa. Anafanya fanyaje huyo dada?
Hapo nadhani sina explanation zaidi, lakini yuko so unique.
Una neno gani la mwisho la kuambia watu wanaokufuatilia? Jamani, huyu ndo Muhenga Suluhu, si ndio?
Yes.
Ndo Muhenga Suluhu yuko TikTok anafanya content ya kufanya kama Mama Samia Suluhu. So kwa wale ambao mnamfuatilia kwa TikTok mtamkuta huko kwa Muhenga Suluhu. So una nini cha kuambia cha latest cha mwisho kabisa?
Kwanza kabisa mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu tumuunge Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika harakati zake zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ukianza na swala zima la chanjo ya Uviko 19, ni muhimu sana kuchanja kwa sababu corona ipo na inaua, na mheshimiwa anasisitiza kila siku tufanyaje, tuchanje. Kwa hiyo naomba wananchi wa Tanzania popote walipo tujitokeze tukachanje, lakini pia tumsupport mama katika kila kitu ambacho anafanya kwa sababu analeta maendeleo kwa Watanzania wote. Lakini pia naomba wanifollow kupitia akaunti zangu za Instagram na TikTok Mhenga Suluhu, wanisapoti, maisha yaendelee na mimi nipo kwa ajili ya kuwaburudisha.
Asante, tunashukuru sana mtazamaji wa Vipaji TV, na hiyo ilikuwa Meet with Hakika Ruben. Tukutane tena kwenye kipindi kingine next time, tutakuwa na watu wengine na tutazidi kuboresha zaidi na zaidi. Malalamiko yenu guys nimeyasikia kwenye ile episode yenye imepita. So guys, we are going to make everything clear, you will enjoy it, na utakuwa na vitu vingi sana. You are going to pop out on the city meeting with the many peoples. As long as you are here, you join, ongeza bando yako, na every time utakuwa unakutana na vitu vizuri hapa. Thank you. Welcome.
Vipaji TV, kutoka kitani mpaka jukwani.